Mtazamaji, kuna jambo la kuhuzunisha na pia la kushtua ambalo Wakenya wameweza kuligundua kupitia mitandao ya kijamii, na jambo hili ni kuhusiana na marehemu George Magoha, marehemu Charles Magoha na marehemu Alex Magoha. Hawa ni mandugu watatu ambao wote wameweza kuiaga dunia kwa mfululizo, na hii kwa kweli ni habari ya kusikitisha. Naam, Wakenya wanaomboleza kifo cha George Magoha ambaye alikuwa mmoja wa CS ama waziri bora zaidi wa elimu Kenya kuwahi kupata. Alifariki katika hospitali ya Nairobi baada ya kuzimia akiwa nyumbani kwake, na juhudi za daktari kumwokoa hazikuzua matunda yoyote. Familia yake inapitia hali ngumu zaidi kwa sababu sasa wamepoteza ndugu watatu katika miaka mitatu mfululizo. Kakake George Magoha aliyetambuliwa kama Charles Agunga Magoha alikufa mnamo Agosti tarehe 31 mwaka wa 2021 huko Stockholm, Uswidi, baada ya kuugua ugonjwa kwa muda mfupi. Alizikwa katika jiji la Ratudi, Siaya mnamo Septemba 2021. George alipoteza ndugu mwingine aitwaye Alex Nyabera Magoha ambaye pia aliweza kufariki Disemba tarehe 6 mwaka jana, ambao ni mwaka wa 2022 huko Allen, Texas, Marekani, na mazishi yake yalipangwa na kufanyika tarehe 28, yalipangwa kufanyika kumradhi, tarehe 28 mwezi huu ambao ni mwezi wa Januari. Hii inamaanisha kuwa familia ya George Magoha itakuwa na mazishi mara mbili, ambapo hii ni mazishi ya ndugu wawili George Magoha pamoja na Alex Magoha. Familia sasa ina kazi ya kuendesha mazishi mara mbili na haijabainika iwapo mazishi ya Alex yataahirishwa ili azikwe pamoja na George Magoha au la. Mungu aipe faraja familia na azilaze roho za ndugu hawa wawili mahali pema peponi, nikimaanisha ndugu hawa watatu. Na pia sisi kama Simulizi Media tungependa kutuma pole na rambirambi zetu kwa familia ya George Magoha pamoja na jamaa zake.